Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea na Kiswahili karatasi ya tatu, riwaya ya Nguu za Jadi, swali la tano. Mangwasha, siku zote hizi ulikuwa unachezeshwa kayamba tu. Ati walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani. Kuna Osama kuliko huyu? Alijisikia kusema. Alishusha pumzi kwa nguvu, akajiuliza kimoyomoyo kwa nini Mungu aliruhusu moto kumtia kwenye shimo la maangamizi na wanawe. Hata hivyo, aliamini kuwa wakati mwingine Mungu huruhusu mabaya kutokea ili kuwafunza waja. Waidha, alijua kuwa mashaka yanapomkumba mja huwa ni funzo pia. Humtayarisha kuyahimili machungu zaidi ulimwenguni ama kumwasa dhidi ya kuabudu maovu. Maovu yanapotendwa na wachache, hata wale wasio na hatia pia hujikuta wamo humo uovuni. Ni mtego wa waliomo na wasiokuwemo. Swali la A, changanua mtindo katika dondoo hili. Kwa hivyo hapa unaangalia tamathali za usemi ambazo zinajitokeza. Kwanza kuna uzungumzi nafsia, na lazima udondoe mfano kutoka kwenye dondoo. Kwa hivyo mfano uzungumzi nafsia ni Mangwasha, siku zote hizi ulikuwa unachezeshwa kayamba tu. Ati walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani. Kuna Osama kuliko huyu. Kwa hivyo unatoa mfano mmojawapo wa hizo mbili, wa mifano hiyo miwili. Kwa hivyo unatoa mojawapo ya mifano kati ya hii miwili. Tunasema ni uzungumzi nafsia kwa sababu Mangwasha ni maneno ya Mangwasha ya moja kwa moja. Pili, kuna taswira sikivu. Taswira ni ile picha inakuja akilini baada ya kusoma kazi ya fasihi. Kwa hivyo sikivu ni alishusha pumzi kwa nguvu, unaweza kusikia kwa nguvu. Kuna swali la balagha, ni swali ambalo halihitaji jibu. Pale anasema kuna Osama kuliko huyu. Kuna jazanda, kule kufananisha moja kwa moja au CTR ukipenda. Kuna Osama kuliko huyu. Kuna kinaya. Kinaya ni kinyume cha matarajio. Kwa hivyo Mungu huruhusu mabaya kutokea ili kuwafunza waja. Kwa hivyo ni kinyume cha matarajio kuwa Mungu ndiye anaruhusu mabaya kufanya. Tunajua Mungu anatenda mema na anaruhusu mema. Kwa hivyo ni kinyume cha matarajio. Pia kuna takriri ambayo unaweza kuita urudiaji. Neno maovu limerudiwa. Angalia hapa maovu. Kwa hivyo neno maovu limerudiwa, kuna maovu, maovu. Huo ni urudiaji au takriri. Pia kuna tanakuzi, waliomo na wasiokuwemo. Unaona yanapingana. Tanakuzi. Pia kuna mdokezo wa methali. Methali inadokezwa ni mtego wa waliomo na wasiokuwemo. Imedokezwa tu methali, huo ni mtindo. Swali la ba, eleza umuhimu wa mandhari ya kanisani alikuwa Mangwasha katika kukuza riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo ukiambiwa ueleze umuhimu wa mandhari, unaonyesha sifa za wahusika ambazo zinajitokeza katika mandhari haya kanisani, wahusika ambao wako pale, maudhui ambayo yanajitokeza pale.
Kwanza, mandhari haya yanaonyesha au yanaibua maudhui ya ndoa. Mangwasha ameolewa na Mrima na wana watoto wawili. Pia mandhari haya yanachimuza maudhui ya utabaka. Tunaambiwa kuwa bwanyenye mmoja anayetaka ardhi mjini Taria anasababisha moto unaofurusha kina Mangwasha. Pia mandhari haya yanajenga Mrima kama hatari kwa usalama. Mangwasha anajisemea kuwa hakuna mtu hatari duniani kama Mrima. Tunaona anamlinganisha Mrima na Osama. Pia mandhari haya yanaonyesha suala la uhasama wa jamii na nchi ya Matuo, kwa sababu tunaona Waketwa na Wakule walizozania mifugo, wakawindana na kupokanyana mifugo. Maudhui ya chuki yanajitokeza, kwani tunaelezwa kuwa chuki iliwavaa Wakule hata ukame na njaa viliposhamiri, Waketwa waliandamwa na kumiminiwa lawama. Maudhui ya ufisadi ya vilevile yanajitokeza, kwani tunaelezwa kuwa Chifu Mshabaha alikuwa amepokea hongo huku ardhi ikinyakuliwa. Pia kuna nafasi ya mwanamke katika jamii najitokeza katika mandhari haya kanisani, kwa sababu tunaambiwa mwanamke alitakiwa kusikilizwa na kutenda, bali si kusikilizwa na kutenda. Unaweza kuongezea sifa za wahusika zingine ambazo zinajitokeza sehemu hii. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie pale chini na niandikie video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.